Nikiongelea kama mwanamichezo na mtu ambaye nimekuwa Azam siku nyingi, sababu hata Azam inashinda ubingwa mimi nilikuwa pale. Cha kwanza, mentality ya kila ambaye yuko ndani ya Azam FC anatakiwa aamini. Tunaweza kusema tunataka kuwa mabingwa, kila mtu anaweza kusema hivyo, lakini how bad you want it, yani unataka kwa kiasi gani kutoka ndani ya nafsi yako.
Yeah.
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni changamoto za kimfumo. Nafikiri nchi zetu hizi kuna dominant teams na nini na nini ambapo dunia nzima zipo. Huwezi kusema kwa sababu yuko fulani na fulani mimi nitakuwa hapa tu nitaridhika. Hapana, inatakiwa uchallenge system, uchallenge hao watu, lakini uchallenge kama kweli unataka kuwa challenge. Yani usichallenge kwa sababu tu mtu amekuuliza kusema mimi naweza kuwa bingwa. You have to give your all, yani ili ushinde. So naamini Azam tunafanya, lakini recently sidhani kama tunafanya kama inavyotakiwa. So naamini bado kuna room ya kuimprove na kupush kuweza kufanikiwa hivyo. Naamini hivyo. Yeah.
Kwa unaona bado kuna sehemu mnalega kiasi chake
Hakuna sehemu tunalega, maana nimesema hiyo nitakuwa iwe ndani ya kila mmoja wetu.
kila mmoja wenu.
Unajua kama mimi nikiongelea uwanjani, kuna siku unaingia uwanjani ukiangalia sura ya kila mwenzako unasema leo hamna mtu anaweza kutuzuia. Lakini haitakiwi kuwa kwenye mechi moja au mbili. Kama mtafanya hivyo season nzima, naamini mtaondoka na kitu.
Nataka kuona.
Ukiangalia hata kwa mfano msimu huu tumecheza group stage kwa mara ya kwanza. Akija mgeni yote ambaye juu ya Azam FC, utatumia nguvu kubwa sana kuaminisha watu ndo mara ya kwanza wanashiriki.
Yeah.
Kwa sababu watu walikuwa wanacheza na hamu, wako motivated, wanatoa kila walichonacho kwa ajili ya kufanikisha hizo mechi za group stages. So naamini tukiondoka na mentality ile tukaiweka kwenye league, haswa mechi za away ambazo ndo zimekuwa challenges kwa miaka mingi sana kwenye Azam FC na timu nyingi ambazo zinacheza Dar es Salaam kwenye viwanja vizuri. So tukipush hiyo kidogo, naamini tunaweza tuka challenge, yeah.
Sawa, Himid, ulipocheza Azam baadaye uliondoka, ulienda Misri. Kucheza soka la kimataifa kwako ilikuwa ina tija kiasi gani haswa?
Ni kitu kizuri, ilikuwa ni ndoto yangu pia. Na the time mimi naondoka, sikuondoka kwa sababu watu walitaka niondoke. Ni msukumo ulitoka ndani ya nafsi yangu. So nilijaribu kwa miaka karibia 4 kabla ile naondoka. Karibia miaka 3 4 nyuma nilikuwa najaribu, napata offers na nini na nini. So ilikuwa ni kitu kizuri kutimiza malengo yangu binafsi, lakini pia ilikuwa wakati sahihi pia. So na nikaangalia na offers nilizokuwa nazo, nikapiki ile iliyokuwa pale kwa sababu ya vitu vingi ambavyo kama umecheza mpira wa Afrika na unafanya kazi na maagent wa Kiafrika hata nje ya Afrika unajua. So saa nyingine uchagui tu kwa sababu timu kubwa inacheza hivi na hivi, lakini mwisho wa siku you have family to feed na nini. So huwezi tu kwenda sehemu you win lakini mfukoni hauna kitu, au familia ina struggle, au baadaye ya kufocus na kucheza uwanjani mna focus na mambo ya finance na teams na nini na nini. So unaangalia hivyo unakwenda. Lakini kitu kingine nafikiri ilikuwa experience nzuri sana na ni maamuzi ambayo sijawahi kuyajutia. Nafikiri nilicheza katika ligi bora zaidi Afrika na ni kumbukumbu ambayo nitaishi nao maisha yangu yote.
Ilikuwaje hiyo experience ya kucheza miaka 8 Misri, vilabu vinne tofauti?
Ilikuwa nzuri. Klabu yangu kwanza kwa Petrojet, nilikuwa na mkataba wa miaka 3 nafikiri, yeah, miaka 3. Baada ya first season nikanunuliwa na MP, ndio rival wao. So walinunua wachezaji watatu kutoka Petrojet, mimi na kuna mchezaji wa Ahmed Aguz na goalkeeper. So walitununua si baada ya msimu kuisha. Then nikacheza MP msimu mmoja na nusu, nikanunuliwa loan deal lakini ya 6 months na club nyingine. Nikacheza hapo. Nilipomaliza 6 months yangu ile ya loan nikanunuliwa na Ghazl Mahalla. Nikacheza misimu mitatu. Nikatoka Ghazl Mahalla, mkataba umeisha, nikapata offer timu nyingine kwa siku extend. Japo kitu kiliwakera sana washabiki wa Mahalla. Nafikiri walinichukia sana baada ya hapo. Lakini misimu yangu mitatu pale niliishi kama mfalme, yani it was the best club nimecheza Egypt, nafikiri Ghazl Mahalla.
Wewe umeenda kucheza Misri. Nini haswa ambacho unakitazama kinasababisha wachezaji wengi wa kutoka ukanda huu kusalia kwenye ligi za ndani?
Cha kwanza naweza kusema aina ya maisha East Africa kidogo, maisha yetu yako rafiki sana. Mimi nikicheza mpira leo, nacheza mpira, nikitoka nje hapo kila mtu ananijua. Hata nikipata shida yoyote hapo, mtu yoyote anaweza kunisaidia. Hata kama hatujuani kikawaida, lakini anajua mcheza mpira hivi. Na anaweza asinijue kama mcheza mpira na bado akanisaidia. So ni maisha ambayo yanakufanya ujisikie uko nyumbani na very comfortable. Ukitoka huko kidogo kunakuwa challenges. Tofauti na kama nchi za West Africa, maisha yao ni magumu sana. So kila mtu anataka opportunity ya kufanya maisha yake yawe bora, anaweza kuyapata hapo alipo au nje ya hapo. So nafikiri ndio maana wenzetu wapo wengi kuliko sisi wa East Africa. Na kitu kingine, mifumo ya aina ya mpira huko tunapokwenda. Na malengo binafsi, hilo ndo la muhimu. Kila mtu ana malengo yake. So kuna mtu yuko tayari kwenda kucheza sehemu nyingine, lakini akaona hapo alipo yuko comfortable na anaweza kucheza.
Kwa uzoefu wako, haya mataifa ya kwetu huko Afrika Mashariki, wengi wanasema yanashindwa kufanikiwa kwa sababu hayana wachezaji wengi ambao wanacheza angalau ligi nyingine tofauti bora duniani. Hii inaweza kuwa ni sawa kwako?
Ukiangalia kwa ubora wa ligi zetu za ndani inaweza kuwa sawa. Inaweza kuwa sawa. Lakini ukiangalia kuna ligi kama South Africa, wachezaji wengi wanacheza wa ndani na timu yao ya taifa nzuri, one of the best. Ukienda Misri ni hivyo hivyo. Libya na nchi nyingine hizo. Lakini sisi kwetu nafikiri tunahitaji sana msaada wa wachezaji wetu waende wakacheza katika ligi kubwa na zenye ushindani zaidi ili waje kuisaidia timu yetu ya taifa. Lakini bado naamini tunahitaji sana wachezaji wanaocheza huko waje kutusaidia.
Kuna jambo gani ambalo lipo kwenye soka hilo la kimataifa halizungumzwi ambalo wachezaji wanapaswa kujifunza ili walijue kwamba tunapaswa kujua mapema hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kujulikana?
Kikubwa ni kwamba hamna mtu anayekupenda. Yaani ukienda kucheza unacheza kwa sababu you can offer something kwenye hiyo sehemu ulipo. So hauchezi pale kwa sababu nani anakupenda au nani rafiki yako. So unacho cha kuofa utakuwa kwenye position. Kisipokuwepo hiyo siku watakuweka pembeni, watamchukua ambaye anaweza kukiofa. Nafikiri hicho ndio kitu kinachotuumiza sana. Ndio maana huku leo ni rahisi kipindi cha transfer kama hichi, ukasikia mchezaji kaondoka akamention jina la kocha fulani, mimi nimeondoka kwa sababu ya mtu fulani. Lakini hatuendi kwenye ukweli kwamba mimi niko hapa kwa sababu kuna kitu natakiwa niipe taasisi au hii club. Kisipokuwepo hicho wataniweka pembeni, watamchukua mtu anaweza kuofa kitu kama hicho au zaidi ya hicho ili wao waendelee pia. So sidhani kama kuna timu inataka mchezaji ambaye hawezi kuisaidia. Kama unasaidia kitu hawezi kukupoteza kwa gharama yoyote.
Kwa vijana ambao wanatakiwa kutoka sasa hivi, wanapaswa kupita njia gani ili kutengeneza ubora wa mpira wa Afrika Mashariki?
Nafikiri kitu kikubwa hataki kuogopa. Kama umeamua unaenda kucheza kokote, kama hapo ulikuwa unacheza unajiona bora au watu wanakuona bora, amini wewe unaweza kuwa bora sehemu yote utakokwenda. So nenda huko, onyesha wewe ni nani na kitu gani unaweza kuofa. Yaani hutaki kuogopa. Nenda, give it your all, then destiny ita nini. Lakini sidhani kama unatakiwa kuogopa. Kama unaamua kwenda, nenda cheza, onyesha wewe ni nani. Kama unaamua kubaki, baki, cheza, onyesha wewe ni nani. Yaani usiogope.
Tunaenda kwenye sizoni mpya ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaanza vipi kujiandaa upya kuelekea msimu ujao?
Kitu cha kwanza ni kuandaa akili yangu kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo naamini utakuwa ni mgumu zaidi uliopita, na klabu yetu ina malengo makubwa. Mimi binafsi nina malengo makubwa, so ili kuyabeba yote, kwanza inabidi niandae akili yangu. Muda ni mfupi na maandalizi ni mafupi sana.
Kuna hii picha ya kawaida kwenye mpira wa miguu ya kwamba huyu ni mzee, huyu ni mzee. Naamini hata ushakutana nayo hiyo kwamba Himid tayari wewe ni mzee. Lakini Azam wamekupa mkataba mpya. Ni kwa sababu wewe ni kijana wao wa nyumbani au wanakupa mkataba mpya kwa sababu ya ubora wako?
Nafikiri kwa sababu ya ubora na kitu ambacho naonyesha. Unawasikiliza, unaheshimu mawazo yao, lakini ukienda uwanjani unaonyesha wewe ni nani. So nafikiri hicho ndo kitu kikubwa ambacho nakifanya kila siku.